Mwenyezi Mungu kwa wema na kwa upendo wake, ametulinda na kututunza na kutuamsha salama. Tuna haki, tuna sababu na tunayo nia ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante, kwa sababu si kwa juhudi zetu tumekuwa hivi tulivyo, ila kwa kutupenda tu na kwa huruma yake. Bwana wetu Yesu Kristo leo anatufundisha kwa njia ya mfano wa mbegu. Mpanzi alipoenda kupanda mbegu zikaangukia katika maeneo mbalimbali. Jambo la mimi na wewe katika siku hii ya leo ni kutafakari, mimi ni mbegu ipi? Mimi ni mbegu ipi iliyoangukia njiani ambako watu wengi hupita hapo nikaguswa na mambo mengi ya ulimwengu na kisha kupotea kabisa? Au mbegu iliyoangukia kwenye miiba alafu ikasongwa songwa na ile miiba ya ulimwengu na kisha na kupoteza kabisa mwelekeo? Ama mbegu iliyoanguka kwenye mwamba ambayo haina mizizi? Ama mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri na kuota vizuri na kuzaa matunda? Tunapojitafakari kwamba mimi ni mbegu ya aina gani, tutafakari juu ya imani yetu, namna tulivyo. Mimi imani yangu ni kama ya namna gani? Imani yangu ama Ukristo wangu unafanana na yule mtu wa njiani au mbegu ya njiani ambayo sina utulivu katika imani yangu na katika Ukristo wangu? Ama mimi ni imani yangu ni sawa na yule mtu wa njiani au mbegu ya njiani ambayo imani yangu imesombwa na mambo mengi ya ulimwengu, na hivi sina tena mwendelezo na wala sina afya katika imani yangu na wala sina matunda? Au imani yangu mimi ni sawa na ile mbegu iliyoanguka kwenye mwamba ambako sina msingi mzuri, sina mizizi, ninayumba yumba tu, sina afya katika Ukristo wangu na wala siwezi kukua tena, nimedumaa na kukauka? Au mimi ni kama mbegu, imani yangu ni kama mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri, na kwa hiyo imani yangu huzaa matunda? Tutafakari na tumuombe Mwenyezi Mungu atuinue na atusaidie ili tudumu na tukue katika imani. Imani inapaswa kukua na sio kudumaa. Kwa namna ya pekee tumuombe Mtakatifu Yosefu ambaye leo kwa heshima yake tunaadhimisha sadaka hii ya misa takatifu. Yeye alikuwa mwenye imani na hakika alikuwa mbegu nzuri iliyoanguka kwenye udongo mzuri. Atusaidie na mimi na wewe tuwe mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri. Basi tunapounganisha nia zetu hizo zote, tupeleke na nia zetu mbele ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kupokea yale yote tunayoyatamani. Tunawaombea wanaparokia wote ili wakuwe katika fadhila ya imani, matumaini na mapendo, na katika majitoleo ya kweli na kumjua Kristo na kulipenda kanisa lao moja takatifu Katoliki na la mitume. Anawaombea watoto wake Melkiades, Mikael, Method, Maximilian, Emmanuel na Marcelino pamoja na vijana wengine, afya ya roho na mwili na baraka katika kazi zao, imeombwa na mama yao. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria na watakatifu wote, anamshukuru Mungu kumwezesha kuteuliwa na Wizara ya Katiba na Sheria ili aweze kutoa msaada wa kisheria nchini. Anamuomba Mungu amuongoze vema ili kazi iweze kufanyika kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, imeombwa na Mkristo mmoja. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo mazuri ya mtihani wa kidato cha 4 na anawashukuru wote waliomwombea na kumbeba. Anaendelea kuomba neema zaidi kwa kila mmoja wao, imeombwa na Mkristo mmoja. Nia ya kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyomtendea na anaomba azidi kumfanyia wepesi kwenye biashara zake na shughuli zake nyingine. Pia anawaombea marehemu Focus Alanus, Yolanda Focus, Efrosina Focus, Adeline Lwena, Lutugaliki Lwena, Makarius Lwena na marehemu wote wasio na waombezi. Kuombea marehemu Angelica Lucas Martin imeombwa na familia yake.
Kuombea marehemu Zefrini Rweyemamu, imeombwa na mke wake. Kuombea marehemu Pascal, Prosper, Justin, Priska na marehemu wote wa ukoo wa Mtei na Ngoma na wale wasio na waombezi, imeombwa na familia. Kuombea marehemu Martha Mashini na marehemu wote wa ukoo wa Mashini na ukoo wa Lugalaba na marehemu wote wasio na waombezi, imeombwa na Rebecca Lugalaba. Na kuombea marehemu Brian Van Arkadi, imeombwa na mke wake Beatrice Brian. Na sasa nasi tujipatanishe na Mwenyezi Mungu, tutubu makosa yetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha vema sadaka hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, kwa majaliwa yako yasiyoelezeka ulipenda kumteua Mtakatifu Yosefu awe mume wa mama mtakatifu sana wa mwanao. Tunakuomba ili tunayemheshimu kama mlinzi wetu hapa duniani awe mwombezi wetu huko mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
La waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 11 hadi 18. Kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Na Roho Mtakatifu naye atushuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, dhambi zao Na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Neno la Bwana. Wewe ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Wewe ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Wewe ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi unao umande wa ujana wako. Wewe ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Bwana ameapa, wala hataghairi, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Wewe ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Shangilio. Pokeeni kwa upole neno la Mungu lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Haleluya.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu alianza kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba, hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka.
Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga, isizae matunda. Nyingine ikaanguka penye udongo mzuri, ikazaa matunda, ikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikilia na asikie. Naye alipokuwa peke yake, wale watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari za ile mifano. Akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, wakisikia wasikie wasielewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano mingine yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo ulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja Shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara hulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache. Kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye milima, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikaingia, kulisonga lile neno, likawa halizai. Na hawa ndio waliopandwa penye udongo mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Neno la Bwana.
Ndugu zangu, tukiongozwa na neno la Mungu lililopandwa mioyoni mwetu, tuombe msaada wa Mungu tukisema: upokee ombi letu, e Bwana.
Umlinde Baba Mtakatifu wetu Francisco na kanisa lake lote, e Bwana. Uwe pamoja na viongozi wetu wa kanisa na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, tupate kufaidi malisho bora katika nyumba yako, e Bwana. Uliepushe taifa letu na maadui wa ndani na nje, na wasuluhishi wa migogoro mbalimbali wafuate kanuni na sheria ziletazo haki, amani na usawa. E Bwana, zitiwe mioyoni mwa watu wako, ili wasianguke katika dhambi wala uasi wowote, bali wazae matunda ya kudumu. E Bwana. Uwatulize wagonjwa, uwafariji wafungwa na uwapokee huko mbinguni Ee Bwana.
E Mungu uliye nguvu na tegemeo la wote wakutumainiao, tunaomba basi uyapokee maombi yetu tuliyoyaleta leo, na hata yale ambayo hatujayatamka tunaomba uyabariki na kuyatakasa, na utujalie tuyapokee yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Baba uliye mtakatifu, tunapojiandaa kukutolea dhabihu ya kukusifu, tunakuomba kwa unyenyekevu ili tutiwe bidii katika huduma yetu kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu ambaye ulimkabidhi mwanao pekee amlinde kama baba hapa duniani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu kwa mbiu inayokustahili na kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Yosefu mwenye heri. Yeye alikuwa mtu mwenye haki uliyependa awe mume wako Bikira Maria mama wa Mungu, na kama mtumishi mwaminifu na mwenye busara ulimuweka juu ya familia yako takatifu awe baba mlinzi wa mwanao mpenzi Yesu Kristo Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu, na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Bwana Mungu wa majeshi.
Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kujia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Na kufufuka. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako limeenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Tusali kwa imani na matumaini ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana Kondoo wa Mungu. Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu hii ya Mwana Kondoo. Sistahili kuingia kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Yesu Kristo vitulinde na kutupa uzima wa milele.
E Bwana, umetuburudisha na sakramenti hii yenye kutuletea uzima. Utuwezeshe kuishi daima kwa ajili yako katika haki na utakatifu, kwa maombezi na mifano ya Mtakatifu Yosefu ambaye aliyatumikia kama mtu mwenye haki na utii mafumbo yako makuu yalipokuwa yakitekelezwa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awalinde na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani.